Darasa letu tutakwenda kusuka nywele hii kwa kutumia rasta zinaitwa Tiara Twist kutoka Darling Tanzania. Kama ni mgeni, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe hapo chini. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuifurahia mafundisho yetu. Tiara Twist, lakini upande wa mbele tutasuka it's just like stitch, ni kama majongoo. By the way, sifahamu niseme vipi, lakini ni style upande wa mbele. Okay, first of all, anza kuweka partition kama hivi, kisha chukua rasta yako. Either utatumia Glamour Zanzi au Superstar kwa ajili ya kuweka stitch za upande wa mbele. Kwa utaanza kusokota kama hivi. Sorry, naomba nirudie tena. Utaanza kusokota kama hivi ambavyo unaona. Unaposokota, sokota kwa kuelekea upande wa juu. Hii itakufanya nywele yako iwe na muonekano mzuri. Lakini pia ukiweka rasta, usiweke rasta nyingi kwa sababu tunaweka ni kama mstari. Kwa hiyo ukiweka rasta nyingi, end of the day kwamba stitch zako zitaonekana nene au majongo yako upande wa mbele yataonekana ambayo ni manene. Kwa kisha utaunganisha ile ya kwanza na nywele ya pili. Kwa hiyo kama ni mstari mrefu, kwa utaunganisha ile ya pili na ya tatu, ya tatu na ya nne mpaka pale ambapo utakwenda kupata ile ambao itakuwa ni mstari umekamilika. Okay? Usukaji huu ndio ambao tutautumia kusuka kichwa kizima, lakini nikiwa nazungumzia upande wa mbele tu. Upande wa nyuma tutakwenda kuweka style nyingine ambayo itamatch. Kwa hiyo itakuwa ni kama majongoo upande wa mbele, upande wa nyuma ndo tutaweka hiyo tiara twist. Okay? In case kama hujaelewa, endelea kuwa makini na mimi, nitakwenda kurudia tena. Kwa hiyo kama una swali, una chochote, usisite kutuandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Mbali na hapo, naomba nikwambie kwamba unaweza ukanifuatilia kupitia ukurasa wa Instagram ambao natumia Farida Makeup Artist. Lakini mwanzoni kabisa uliona tangazo la chuo. Pia tunawakaribisha katika chuo chetu cha urembo. Tunapatikana Tegeta, Tanzania. Tunatoa mafunzo ya urembo na ususi kwa ujumla. Chuo chetu kinatoa mafunzo ambayo ni ya uhakika. Kwa hiyo kama ni mzazi, mlezi, whatever, mlete mwanao aweze kuja kujipatia elimu ambayo itakuwa ni ya kudumu. Urembo ni fursa, urembo ni ajira. Na kwa wewe ambaye uko mbali labda huwezi kuhudhuria mafunzo yetu chuoni, kila siku tunafundisha kitu kipya kupitia YouTube channel hii. Kwa hiyo usikose, endelea kujifunza na sisi kupitia ukurasa huu wa YouTube wa Farida Othman. Okay, nitaendelea kusokota nywele yangu. Nilikwambia nitarudia kwa wewe ambaye labda ulikuwa haujaelewa. Na naomba nikwambie kwamba itachukua muda. Okay, kwa kusokota hivi itachukua muda. Kwa hiyo usizani kwamba ni kitendo cha dakika 2 au dakika 3. Unaweza ukasokota mara ya kwanza labda kuunganisha nywele ya kwanza na ya pili pia ikashindikana. Don't give up, usikate tamaa kwamba you feel like huwezi, hapana. Kwa hiyo suka, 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 relax, usiwe na shida aina yoyote ile. Rudia mara nyingine na nyingine na nyingine. Kama umeshindwa kuelewa kupitia video hii, kuna video nyingine ambazo nitakuwa nimekupostia. Tizama, angalia, jifunze, fanya mazoezi. Watu wengi sana hamna sehemu ya kutuma feedback. Tumekurahisishia kwa kuunda group letu la WhatsApp ambao ukinitumia SMS kupitia namba ambayo unaona kwenye screen, moja kwa moja itakuja linki ambayo linki hiyo ukigusa utajiunga na group letu la WhatsApp. Okay? Upande wa mbele sasa nitatumia design hii kusuka, yani kuanzia upande huu wa mwanzo mpaka mwisho. Almost nitasuka karibia mistari 9 10. Yes, you see, kama ambavyo nilikuwa nakwambia nitasuka mistari 9 au 10. Kwa hiyo nitamalizia mstari wangu wa mwisho sasa tutakwenda kuhamia upande wa nyuma. Okay? Kwa wale tu ambao ni wateja mnatamani kuja kusukwa, karibuni. Tunapatikana Tegeta, Tanzania, tunasuka nywele aina zote kwa gharama nafuu. Kusuka staili kama hii unaweza kutupigia kupitia namba ya simu ambayo unaiona katika screen yako. Kwa wale ambao mnatoka mikoani mnatamani kujiunga na chuo chetu, labda Dar es Salaam huna ndugu na vitu kama hivyo, hostel zipo, ni sehemu salama, ni safe, mazingira ni rafiki kwa mtu yeyote. Hata kama unatoka mkoani, ni sehemu ambayo utafikia na utaishi kwa uhuru na ni sehemu ambayo ni salama zaidi. Okay? Tuendelee kuisuka nywele yangu. In case kuna nywele yoyote ambayo wewe unatamani kujifunza, niandikie katika sehemu ya comment hapo chini, tutakwenda kukufundisha kwa uzuri kabisa. Okay darling, tunaendelea.
Sasa upande wa mbele tumestyle hivi, upande wa nyuma ni kama hivi unavyoona. Kata kibutu chako kidogo tu, usikate nywele nyingi sana kwa sababu ukikata nywele kubwa kubwa hazitokupa mwonekano ambao utakuwa ni mzuri au nywele yako haitojaa vizuri, okay? Kwa hiyo utakata kama hivi and then ile nywele utaikata tena kati kwa kati. Kwa baada ya kukata kati kwa kati, tutakwenda kuwekea rasta yetu ya tiara twist upande wa katikati. Okay, it's simple kama tu utapata au utasikiliza maelekezo ambayo mimi nakupatia kwa siku hii ya leo. Umeona? Kwa hiyo nitaweka hivi katikati kisha nitafunga na uzi. You see? Nitafunga na uzi. Okay? Kama hauna uzi unaweza ukasuka kwa hapo pia ukasuka kibutu then ukaendelea jinsi ambavyo nitakuelekeza. Haya. Okay, nitafunga na uzi hivi kisha nitaanza kui twist nywele yangu. Naomba nirudie tena sababu watu wengi wakuta unafunga labda mtu anakuwa hajaelewa. Narudia tena, unafunga na uzi just like this. Okay darling. Haya. So baada ya kufunga sasa na uzi, nachofanya ni kuanza kuitwist nywele yangu. Okay, nitaanza kuitwist nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Nitakuwa narudia kitendo in case labda nimefanya then nitarudia tena ili uone. So make sure kwamba unaangalia kwa umakini zaidi. Kama hujaelewa kutwist, nitarudia tena jinsi ya kuitwist. Watu wengi wamezoea kutwist labda clockwise, lakini wengine wamezoea anti-clockwise. All are the same. Yani you can twist maybe clockwise au anti-clockwise. Nikiwa namaanisha kwamba unaweza ukatwist kuelekea upande wa kulia au ukatwist kutoka upande wa kulia kuja upande wa kushoto. Okay? Naomba nirudie tena. Unaweza ukatwist kama hivi kutoka upande wa kulia kuja upande wa kushoto au ukatoka upande wa kushoto kuja upande wa kulia. Inategemeana sasa na wewe una twist vipi, uelewa wako na vitu kama hivyo. In case kama utakuwa hujaelewa, nitarudia tena na tena na tena ili watu wote tupate kujifunza, lakini watu wote upate kunufaika kwa hichi ambacho mimi ninakufundisha wewe kwa siku hii ya leo. Kutwist vile ndo nimetumia kutwist mpaka hapa, okay? Kwa nitatumia ufungaji ule ule ambao nilifunga nywele yangu ya kwanza, nitafunga nywele yangu hii mpaka ile nywele ya mwisho, lakini tofauti itakuwa kidogo sana upande wa mbeleni kulingana kwamba tayari tulikuwa tumekwisha kusuka nywele fulani. Kwa nywele hile sasa inabidi tuirekebishe au tuitwist. Okay, narudia tena kufunga. Nilikwambia siku hii ya leo nitarudia kitendo kimoja mara mbili. Hii ni kwa sababu kwa wewe labda ambaye huoni kwa haraka, kwa sababu naweza nikafanya kitendo hapa and then nimemaliza mtu mwingine akawa hajaelewa. Kwa hiyo ninarudia mara ya kwanza and then unaangalia at the same action nina repeat mara ya pili. Umeona the way na twist. Okay? So usichoke kujifunza kwa sababu hata mimi sichoki kukufundisha. Sijui tunaelewana? Yaani usije ukachoka kwamba Farida anarudia mara mbili mbili. Hapana. Yaani I don't get, yani sipati chochote ninaporudia, lakini my target kwamba ni wewe uweze. Yaani usitumie bando lako and then nikaja nikakufundisha kitu ka haujaelewa. Ni haito make sense kwangu mimi kwa sababu unapoteza muda wako, unapoteza bando lako and then kwamba nikufundishe usielewe pia haito leta picha nzuri kwangu hata pia kwa Mungu wangu. Kwa hiyo my target ni kwamba unapoweza wewe kusuka, I feel like kwamba hata mimi Mungu anani bless zaidi na zaidi. Okay? Unapoweza wewe kusuka ukasaidia jamii, ukasaidia watoto wako, ukasomesha wanao, ukatoa sadaka na vitu vingine, hata mimi pia napata bless. Okay? So that's why yani usifeel like kwamba nakupotezea muda au mimi napoteza muda wangu kukufundisha wewe. Nitarudia kutwist. Nitarudia kutwist in case kama kuna sehemu inakusumbua katika kutwist, kusuka, whatever. Jamani, this channel ni special for you.
Utajua vitu vingi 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 mno endapo tu utafuatiliza yale maelekezo ambayo mimi ninakupatia kwa siku hii ya leo. Katika kutwist, ni matumaini yangu kuwa utakuwa umeelewa. Okay? Naomba niwaambie jamani, kwa wale ambao mtatamani kujiunga na chuo chetu cha urembo, chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tutatoa mafunzo ya urembo na ususi kwa ujumla kwa gharama nafuu mno. Tuna kozi ya shilingi 600,000 kwa wale ambao wanasoma kozi nzima ya saluni. Nikuhakikishie unasoma katika mtandao hivi unaelewa. Jamani, ukija live 100% tuna walimu wazuri waliobobea katika fani hii ya urembo. Yaani ukija ndani ya wiki utafeel tofauti, yani utahisi kuna vitu vimeongezeka kwenye maisha yako. Kwa hiyo karibuni sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Tembelea peji zetu mbalimbali, Instagram Farida Makeup Artist, lakini pia unaweza ukafollow peji yetu ya chuo ambayo ni Farida Beauty Academy. Kwa wale ambao mnahitaji vifaa vya makeup na vitu vingine kama hivyo, unaweza ukafollow page yetu pia Farida Makeup Artist. Utaona kuna seti mbalimbali kwa ajili ya makeup tumekuwekea pale. Kwa wewe ambaye mwenye saluni umeshajua kusuka, huku tunaendelea kuupdate mitindo mipya, basi jitahidi ujue kufanya na makeup. Okay? It's nice, it's simple. So kupitia sisi tutakuelekeza kwa upendo zaidi. Kwa hiyo hata ukija kwetu no matter what, hujui chochote, tutakufundisha kwa upendo, upendo, upendo wa hali ya juu. Nadhani wanaosoma kwetu wanaelewa kitu gani mimi nakizungumzia hapa. Okay bwana. So tena kumalizia malizia nywele yangu kwa siku hii ya leo. I hope utakuwa umejifunza kitu, lakini pia umeelewa zaidi. Kwa hiyo katika kutwist nadhani tutakuwa tumemaliza. In case of anything nitaendelea kutwist zaidi na zaidi kwa wewe ambaye labda utakuwa kuna sehemu hujaelewa. And then upande wa nyuma nywele yetu kama hivi, unaona tuna prune prune ikae sawa. Tiara twist, it's very unique and very classic. Ni nzuri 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 mno hii nywele. Upande wa mbele kama hivi. I hope you enjoyed the video. Niseme asante kwa kutizama, lakini pia tukutane katika video inayofuata. Kindly share na watu wengine na Mungu atakubariki. Asante.